Okay, sasa tulizungumzie pambano ambalo linaenda kufanyika kesho, wewe ukiwa kama bondia, maandalizi yakoje kwenye hili pambano?
Bana, mimi niko poa na wana Mtwara wamenituma. Kama wamenituma siwezi kuja, yani siwezi kuja Liwale kimandazi mandazi. Kama wamenituma, yani unajua mtoto akishatumwa lazima akachukua hicho alichotumwa arudishe kwa mama yake, kwa baba yake, kwa ndugu yake.
Kwamba asipofanya hivyo anaonekana kama hana nidhamu,
Tegemea ana nidhamu mshenzi.
na wewe hutaki kuonekana huna nidhamu kwa wananchi wa Mtwara, si ndio?
Lazima nirudishe kitu ambacho nimetumwa. Yaani kama Mungu atabariki msimu wakawepo, basi nitafanya vizuri ili niwarudishie. Na mchezo na mambo matatu, ukiacha yote. Ila mimi nimekuja huku kukomboa. Kama litatokea la kutokea, basi Mungu mwenyewe ndo atapanga, na ndio mchezo ulivyo. Na yaani mchezo una mambo matatu: kushinda, kudraw na hivyo nini, kufanyaje unasema kufeli.
Piga. Okay, sawa. Natamani kujua safari yako ya masumbwi toka ulipoanzia mpaka leo unakuja kupata mwaliko huu wa pambano kutoka Liwale. Huenda ulianzia wapi na umefanya mapambano mangapi mpaka leo hii umepata nafasi ya kuja kupambana Liwale?
Bana, mimi nimeanzia Mtwara pale pale na kama unapoona kama nilishafika Liwale hivi kwa mara ya kwanza, ni ngumi ambayo nimeileta hapa, na mwizo zote ambazo nimetembea Dodoma, wapi, Dar es Salaam, wapi na mikoa mingine ni ngumi. Kiukweli ni kitu kama cha miaka 6 au miaka 7 hivi ya nyuma ambayo nimeanza mchezo, na kitu ambacho nategemea mabondia wako wengi Mtwara na nje ya Mtwara, ila yaani sijui nieleze vipi, maana unajua kila kitu malengo na nidhamu na vitu vingine. Na ndio maana watu washikaji wakaniona wakanipigia simu ili nifike hapa nifanye hili jambo, na kitu ambacho nakitegemea ni mazuri tu kwenye mchezo wangu.
Lakini kwa kutaka kujua kwenye swala zima la masumbwi, labda wewe kama Osama Arabi ukifika pale Mtwara wanakutambuaje kwenye mchezo huu?
Kwanza mimi na imani Mtwara niko peke yangu. Ukisema Osama tu kila mtu yule bondia, yaani ukizungumza tu Osama yule bondia, yule bondia, huwezi kusikia Osama yule kibaka, yule mwizi, hapana. Yaani ukisema tu Osama, mimi na shida tu na Osama. Yaani hata kama usimalizie neno lingine mbele, utakuuliza yule bondia. Hivyo.
Sawa, pambano gani hasa lilikutambulisha kwa wanamtwara ambapo likawafanya mpaka likawafanya wao wanajua, yani wakitaja tu jina la Osama basi ni bondia? Ni pambano gani?
Nilifanya kitu Mtwara. Yaani nilifanya kitu Mtwara sio cha ulimwengu wa kwanza. Kwa wana Mtwara yani. Niko kitu ambacho nilikifanya sio cha kawaida, afu ndio ilikuwa game yangu ya kwanza. Hiyo na imani hiyo ndio game ambayo imenitambulisha mimi.
Ulipambana na jamaa kutoka
Yule mtu anatokea Dar es Salaam, sikumbuki jina lake nani, ilikuwa Dar es Salaam, ilikuwa game ya Cheka hiyo. Ilikuwa Dar es Salaam, yule mtu anatokea Dar es Salaam kanikuta kipindi hicho niko naanza kuweka hela yake kwangu mimi. Mimi nimuelewa, sio kama watu wengine. Nipo kimchezo, nipo kimisingi, nimelelewa vizuri. Ninachowaomba wajitokeze tu wadau, wasiogope kuweka hela kwangu mimi na hata watu wengine wenye misingi ya ngumi. Vizuri tuje kuijaza uwanja, tuangalie mchezo wetu wa ngumi, mchezo mwingine aendelee. Hivyo yani.